Mwenyekiti, sisi kama wana KMC mmetuhuzunisha. Tulijua mapato yakiongezeka mtakuwa kidogo na nyinyi miamba kuzuia watu wenu, lakini mlifikia maamuzi gani kirahisi kumwachia kocha Mollin ambaye anatumikia Jangwani?
Kwanza niseme kuna jambo la kihuni limefanyika. Ninaliita la kihuni kwa sababu halikufuata taratibu, kanuni na miongozo inayotawala soka katika Tanzania. Moallin alikuwa ni kocha wetu. Amefanya kazi KMC kwa mkataba. Na mkataba ni makubaliano ya pande mbili. Na katika mkataba lazima kuwe kuna kifungu ambacho kinasema kama hukuridhika na mwenzako unafanya kitu gani. Kipo kifungu kinamruhusu Moallin kuondoka kwenye mkataba wetu. Alisaini mkataba wa mwaka mmoja kuifundisha KMC FC, na tulitarajia kama mkataba unavyosema atamaliza msimu mzima wa ligi akiwa ndio mwalimu wa KMC FC. Na huu ulikuwa ni mwaka wake wa pili, kwa sababu sio kwamba ndio tumeanza naye. Tumeanza naye mwaka jana, amefundisha, tumekwenda vizuri, na huu ni mwaka wa pili, tulijua tunaendelea naye. Sasa kwa mastajabu makubwa, jana tumeshtuka wote, mimi nimeshtuka, uongozi mzima wa KMC umeshtuka kuona mwenzetu amekwenda kuwaaga wachezaji, sio kuwaaga viongozi. Amekwenda kakutana na wachezaji, kawaaga kwamba kuanzia jana yeye anaondoka, atakuwa sio mtumishi tena wa KMC FC, lakini sio mtumishi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kwa maana mwalimu wa timu yetu ya mpira. Alitakiwa atoe notice kama mkataba unavyosema, na notice anayotakiwa kutoa ni ya mwezi mmoja. Hakutoa notice. Sasa katika hilo tunajaribu kuzungumza na wanasheria wangu, wanasheria wa timu, kwamba mtu anapovunja mkataba kama huo ni hatua gani tunastahili kumchukua. Lakini unaondokaje kihuni na Yanga inampokeaje katika mazingira kama haya? Hii inaonyesha nini? Inathibitisha kwamba yalikuwepo maandalizi na mkakati wa muda mrefu wa kumchukua Moallin. Sasa mimi nitoe wito, nimezungumza hata leo asubuhi na chombo kimoja cha habari. Lazima tutengeneze mazingira sawia katika uendeshaji wa soka hapa Tanzania. Isitokee kwamba klabu kimoja labda kina uwezo wa kifedha, hatujui kinapataje hizo fedha, basi watumie fedha hizo kuvuruga na kuviharibu vilabu vingine bila sababu ya msingi. Mimi naona mkakati wa Moallin kutoka KMC na kuingia Yanga si mkakati wa Moallin, ni mkakati wa Yanga ambao umefanywa makusudi kudhoofisha nguvu ya KMC.
Kwa hiyo barua ashaandika ama ameondoka?
Barua ndio tumeipokea leo kwamba amekwenda, na tayari kwenye mitandao ya kijamii nimeona sasa hivi ametokea akiwa ameshika jezi ya Yanga. Ndio maana nasema haya ni maandalizi ya muda mrefu ambayo mimi sioni kama mambo haya yanajenga na kuimarisha soka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuache, mimi sidhani kama Yanga wana shida sana ya kocha. Wana makocha wengi. Ina maana kitendo cha kumchukua tukiwa katikati ya ligi, ina maana kuna mikakati na